Msanii Harmonize ameweza kurelease nyimbo yake ambayo inaitwa Leave Me Alone, ambayo ameweza kumshirikisha msanii Big Chance. Ni msanii upcoming artist ambaye anaenda kulengalenga kuingia katika mainstream. Ebana, katika hii nyimbo msanii Harmonize ameweza kuelezea jinsi maisha yalivyo na jinsi ya kuishi na watu. Nyimbo inaitwa Leave Me Alone, na katika cover yake inaonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko kwenye jangwa. Inaonekana kwamba yeye msaada anaotaka tu ni kutoka kwa Mungu, kwamba hataki kupendwa na mtu, hataki upendo wowote kutoka kwa mtu. Au ukifuatilia katika verse ya kwanza, nadhani mstari kama wa pili au wa tatu, Harmonize ameweza kudescribe kwamba hamtaki Mwijaku, Heche na Baba Levo. Ina maana kwamba yeye kwa sapoti yake kabisa anamaanisha kwamba hataki wasanii ambao watakuwa nyuma yake kama machawa ambao wanaweza kumpamba na kumpa sifa nyingi, mwisho wa siku aweze kupata ulaji.
Purchase your track today.
Msanii Harmonize pia ameweza kudescribe kwamba katika maisha ambayo amepitia na nyimbo imeweza kujielezea na imeweza kuwagusa wengi, especially hata mimi imeweza kunigusa hii nyimbo, Akinipenda Mungu inatosha.
Purchase your track today.
Harmonize ameweza kuwa ni mtunzi mzuri wa nyimbo na ameweza kutoa hit by hit. Na ukifuatilia hii nyimbo katika YouTube yake, YouTube channel ya Harmonize, msanii huyu mwenye lebo ya Konde Gang, kwa sasa ina viewers wengi sana na iko namba 3 on trending mpaka kufikia leo. Ina siku mbili tu, lakini iko namba 3 on trending. Ameroa iko on trending na nyimbo zingine ambazo ameweza kuzitoa bado ziko on trend, lakini hii hadi kufikia sasa iko namba 3 on trending.